Na tukijiandaa kukaribisha mwaka 2018, tukio jingine muhimu ambalo kamwe halitoweza kusahaulika ni pamoja na hili. Rais Dr. John Magufuli amepiga marufuku usafirishaji mchanga kutoka machimbo ya madini kwenda nje ya nchi kwa madai ya kupimwa ili kubaini kama kuna madini ya dhahabu na viambata vyake. Rais Magufuli alitoa msimamo huo wa nchi kabla ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha tarazo cha Goodwill Tanzania Ceramic Company Limited katika kijiji cha Mkiu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, chenye uwekezaji wa dola milioni 400 kikitarajiwa kuzalisha tani 8,000 za tarazo kwa siku, kikitoa ajira za moja kwa moja 1,500 na zisizo za moja kwa moja zaidi ya 4,000. Rais Magufuli amesema wawekezaji wamekuwa wakikiuka taratibu kwa muda mrefu na kusema Tanzania imeliwa vya kutosha na kumwagiza waziri wa nishati na madini wakati huo Profesa Sospeter Muhongo kusimamia swala hilo. Mnamo Machi mwaka huu, Rais Magufuli akafanya ziara ya kustukiza katika bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kufuatilia utekelezaji wa maelekezo aliyoyatoa kwa nyakati tofauti juu ya kudhibiti udanganyifu wa mizigo inayoingia na kutoka nchini kupitia bandari hiyo, ikiwemo usafirishaji wa mchanga wa madini kwenda nje ya nchi. Katika ziara hiyo, Rais Magufuli akashuhudia makontena 20 ya mchanga wenye madini kutoka kwenye migodi iliyopo kanda ya Ziwa ambayo ilizuiliwa kusafirishwa nje ya nchi tangu alipotoa agizo la kupiga marufuku usafirishaji wa mchanga nje ya nchi tarehe 2 Machi 2017.
Tumekuwa tukiibiwa kwenye dhahabu zetu, tunachukua mchanga tunausafirisha mpaka nchi nyingine ya mahali fulani, ati wakachambue wakatoe dhahabu iliyomo na titanium na vanadium na nini, wanachambua wanavibakiza huko na mchanga wanabakiza nao huko huko, wanakuambia hatukupata kitu, wakati swala ni kuchemsha tu kwa ajili ya separation method kwa kutumia boiling point. Nilikuwa namueleza katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, sasa hakuna kusafirisha mchanga, waache mchanga ukae huko huko, tutatafuta, tutajenga kiwanda kingine, hata kama ni hapa tunachemsha yale madini yatakuwa yanatoka kulingana na boiling point yake.
Rais Magufuli akamwagiza aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini wakati huo IGP Ernest Mangu na vyombo vingine vya dola kuhakikisha mchanga wa madini unashikiliwa popote ulipo mpaka hapo uchunguzi wa kina utakapofanyika kubaini ukweli.
Sasa kwenye makontena haya nimeyazuia, na nimezuia makontena yote kuanzia yaliyoko hapa Dar es Salaam mpaka mahali yanapotoka kwenye migodi. Ndio maana IGP huko hapa, nataka uhakikishe hakuna kontena lolote linaloletwa hapa, lakini na makontena mengine yaliyozuiliwa Isaka wapi, lazima myalinde vyombo vya usalama, polisi, TIS, palipo pote na makontena yote myalinde usiku na mchana. Nataka hii siri iliyoko humu Watanzania waijue na dunia waijue. Kwa hiyo hili kontena lisitoke hata nusu ya kontena, walinde usiku na mchana.
Kufuatia hatua hiyo, Rais Magufuli akateua kamati ya wataalamu waliofanya uchunguzi kwa lengo la kubaini kiwango cha madini kilichomo katika makontena yenye mchanga wa madini yaliyokuwa yakishikiliwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Pia Rais Magufuli tarehe 10 Aprili 2017 aliteua wajumbe wa kamati maalum ya pili iliyofanya uchunguzi wa madini yaliyomo kwenye mchanga wenye madini ulio ndani ya makontena yaliyokuwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kamati hiyo ilijumuisha wachumi na wanasheria na ilitanguliwa na kamati ya kwanza iliyoundwa na wataalamu wa masuala ya jiolojia, kemikali na uchambuzi wa kisayansi. Matokeo ya uchunguzi yalibaini uwepo wa kiasi kikubwa cha dhahabu kwenye makinikia katika makontena 277 yaliyozuiliwa. Kulikuwa na tani 7 za dhahabu na makontena yaliyozuiliwa yalikuwa na dhahabu yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1.147. Kamati ilibaini uwepo wa madini ya shaba, silva, safa na chuma, na kopa pekee ilikuwa yenye thamani ya shilingi bilioni 23.3. Hapa kulikuwa na tofauti kubwa na ripoti ya serikali ambayo ilionyesha kuwa na thamani ya bilioni 13.
Uzito wa dhahabu per gram Ni gramu 2375 grams per ton. Wao wana claim ni less than 200 grams per ton. Kwa maana nyingine gramu 2175 grams per ton za dhahabu wanaziacha. Ukizikompute hizi katika weight ya hayo makontena 275 yaliyoko hapo, ndio hiki kilichotokea. Bilioni 676 hadi trilioni 1.15 tunazipoteza Watanzania. Na wao wanazungumza zilizoko ni gramu 4 tu kwa kila container. Na kwa hiyo dhahabu yote iliyoko pale wao ni tani 1.1 kwa makontena yote 277. Wakati ukweli tani zilizoko pale ni kati ya tani 7.8 mpaka tani 13.16. Na hapo ni kwa kutumia kontena lenye uzito wa 20. Ukitumia ule uzito wa 23 uliopatikana pale kwenye makontena, maana yake pana tani mpaka 15.5, hao wanasema ni point moja, 1.1.
Upande wa silva, kamati ilibaini uwepo wa silva ya thamani ya bilioni 2.1 tofauti na ripoti ya serikali iliyoonyesha thamani ya bilioni 1.5. Wakati upande wa safa, kamati ilibaini uwepo wa safa yenye thamani ya shilingi bilioni 1.9 na kamati ilibaini madini haya hayapo katika mrabaha. Kufuatia taarifa hizo, Rais Magufuli alimfuta kazi waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo. Dr. Magufuli pia alivunja bodi ya wakala wa ukaguzi wa madini Tanzania TMAA na kumsimamisha kazi mkurugenzi wake kwa kushindwa kutimiza majukumu yake. Miezi mitatu baadaye, serikali ikawasilisha bungeni miswada mitatu inayohusu rasilimali za taifa ambayo ina lengo la kubadili sheria zinazosimamia madini sasa nchini kufuatia kubainika kuwa taifa linapoteza mabilioni ya fedha kila mwaka kupitia sekta ya madini. Baadhi ya mapinduzi yaliyoletwa na sheria hizo ni pamoja na Benki Kuu ya Tanzania kupewa mamlaka ya kuhifadhi dhahabu baada ya kutofanya hivyo kwa miaka mingi, huku sheria ikitamka kuwa madini ni mali ya Watanzania wote kupitia kwa rais wa nchi. Sheria hizo zitaiwezesha serikali kufanya uangalizi maeneo ya uchimbaji wa madini huku ikihakikisha hakuna ndege itakayotua na kuondoka na madini kama ilivyokuwa awali.